Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Hapa kwa Kajala Masanja ameposti picha akiwa na mjukuu wake Amara. Na kuja na kuandika tu kwamba leo Amara katimiza miezi 5 tangu amezaliwa. Huyu akaja akasema mashallah, huzeki kabisa, mjukuu wako huyo, huna jipya wewe. Kwa saa kwamba anakuona Mama Konde, kwa saa kwamba she was just born the other day. They grow so fast. Kwa saa kwamba mara hii tu jamani. Akasema kwamba hey grandma, hello, kaweka emoji za moto. Kwa saa kwamba hello bibi, bibi kijana raha sana tajiri. Kwa saa kwamba siku zinaenda jamani, woi sijuzi tu. Anasema happy to her. Kwa saa kwamba wow, so cute and beautiful Kajala. Kila nikijaribu kuchungulia sioni. Nyie nilimuona, nyie mliomuona, mmemuonaje kwani? So manake huyu hapa na ulizia wale ambao wamemuona mtoto wamemuonaje. Kwa saa kwamba kamekuwa bwana, nawapenda sana. Kwa saa kwamba sweet cake numero uno. Kwa saa kwamba mama mkuu umekuja na makande. Kwa saa kwamba mashallah. Kwa saa kwamba any Kenyan here who has a spot ya Ricky Wainaina on the portrait. Akaja akasema pia kwamba mjukuu akaja akasema kwamba Princess Amara, nyie siku zinakimbia bwana, of course siku zinaenda sana. Akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja, sasa uache kukaa uchi, hata wajukuu zako atakuja kuona uchi wako umezeeka. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja, I love you, Mungu aendelee kukuweka na kukutunza zaidi. Kwa sababu kwamba Kajala, you look younger than that mjukuu. Akaja akasema kwamba Kajala Masanja bibi bomba. Kwa sababu kwamba sexy bibi, bibi na mjukuu wake. Look at that. Kwa sababu kwamba shoga nasubiri ndoa yako. Kwa sababu kwamba mbona Amara kakonda, kaweka emoji za kulia. Kwa sababu usipopaka bleach unapendeza zaidi. Kasa kwamba mtu na mjukuu wake. Huyu akaja akasema kwamba mnatukwaza wambea kuficha ficha. Kwa sababu kwamba cute grand mom. Hii nchi ngumu sana. Huwezi amini leo nimemuona kipofu katozwa hela kumuona daktari. Baba kashasema kila mwezi keki ya 800,000. Kwa sababu kwamba bibi wa kisasa kabisa. Mashallah, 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 mashallah. Wow, time flies. Kwa sababu kwamba mke tumezeeka kweli. Anasema kwamba ishi pita hiyo asante. By the way ameandika ishapita hiyo asante. Kwa sababu kwamba mashallah, huu mshangazi niliuona live I say, kumbe kwenye picha ni tofauti kabisa. Yakasa kwamba mtu then mtu, kwamba mtu then mtu, tena since day one. Happy 5 months mjukuu. Sasa kwamba Rosari naipenda hiyo. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja nimeangalia ile behind the Grammy, mwanao Paula anakudharau sana. Kwa sababu kwamba very demure, very cutest. Karibu mayai pure kienyeji kutoka mkoani. Kwa sababu kwamba wao, mleteni future daughter in law wangu. Twatafuta za mahari huku. Frida mdogo na Frida mkubwa. Huyu akaja akasema hongera sana Paula kajua kukuheshimisha. Kuna watu walika lako ndo ana mtoto wa miaka 2 saizi. Hadi aje aitwe bibi, wewe una mjukuu, una vitukuu. Akaja akasema Amara ni Omari mtupu aisee. Maintain ujana wako usizae tena mama Paula. Anajiita Pididi wa Bongo. Ngaweza kwamba Marioo kazi anayo kutoka kuwa Marioo mpaka kuwa muhudumiaji, yani anahudumia hii familia mpaka jina la geuka kuwa sponsor. Kwa sababu kwamba happy 5 months to your twin. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba mtoto mrefu kama babu yake majani. Huyu akaja akasema blessings, kwa sababu kwamba eti unambusu mtoto mdomoni alafu unaenda kumbusu Rajabu. Kwa sababu kwamba love you Mama Paula. Dada, nina shida sana tena sana kama ilivyo kwa wengine, ila kama itakupendeza naomba unisaidie kusema ni shida gani. Kiukweli ni shida nyingi, nasoma chuo na ada najilipia mwenyewe kwa biashara ndogo ndogo nazofanya, ila inafika muda nazidiwa na nahitaji mahitaji yangu mwenyewe na sasa hivi iko hivyo, naomba msaada wako dada Kajala. Huyu akaja akasema kwamba wanja wa kwenda ila Amara. Huyu akaja akasema twin, kuna watu watazoom kwa sababu kwamba huna baya Kajala Masanja wangu bibi Amara. Huyu akaja akasema kwamba natamani iwe huyo niwe kwamba natamani niwe huyo mtoto wako. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akasema pia kwamba acha kuwa mpweke, njoo upate mwenza sahihi na maisha yako. Okay. Bibi mrembo sana. Mtoto atamzoea bibi sana badala ya mama. Mjukuu mtamu hatari, niulize nikwambie. Kwa sababu kwamba acha kuwa mpweke, njoo Paula azae tena, huyu ni wako. Kwa sababu kwamba tumacho twa babake kabisa tudogo. Amara anatusavu au anatushavu. Kwa sababu kwamba watoto wanakuwa haraka jamani hadi raha. Mungu mtu na shoga yake. Kwa sababu kwamba umeshindwa kabisa kusubiri atimize mwaka. Cheupe, Mungu akutunze kabibi. Sexy bibi Amara, mrembo Kajala number 1. Tafadhali mtoto asiwe na tabia kama za bibi yake. Nyanya mrembo Kajala yupo na mjukuu wake leo, safi sana. Amara kopi ya Kajala Masanja ni cute, toshe kusema. Mjukuu umepata, umefanywa nyanya mapema sana, kila laheri mjukuu. Huyu akaja akasema Omari naye kayatimba toto likifata kwa bibi na mama. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje, look so beautiful, so beautiful, mbona hanenepi jamani? Bibi anajua wajibu wake, japo sijakaona ila nina uhakika asilimia zote ni karembo, ilipaswa aitwe Zuri. Huyu akaja akasema kazuri mno, kwa sababu kwamba tunazeka huyu mtoto katimiza miezi 5. Bibi kwenye ubora wake, ex wa P Funk Majani. Siku zinaenda mara miezi 5 jamani, mashallah, mara hii tu miezi 5 kanaanza kupata rangi ya babake. Hivi huwa unampatia nini hiyo chupa na mtoto kama huyo? Ila Kajala Masanja ni mrembo haki. Ndio hivyo.